Katika video yetu ya leo tutaenda kushare na wewe baadhi ya makosa ambayo watu wamefanya katika safari yao ya ujenzi. Na haya makosa ni watu mbalimbali wameshare kutoka kwenye majukwaa yetu mbalimbali, magroup ya WhatsApp, kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na kama kuna makosa mengine ambayo ushawahi kufanya katika safari yako ya ujenzi, hakikisha una share na sisi kupitia comment hapo chini. Okay, moja kwa moja tutaenda kwenye haya makosa, nitakuwa nayasoma moja kwa moja na wewe utakuwa unapata kitu na kujifundisha kitu na itaweza kusaidia katika safari yako ya ujenzi. Na moja ya hiyo kosa ambalo mtu amelifanya, anasema kununua kiwanja sehemu sloped kunaongeza sana gharama ya ujenzi. Kujenga nyumba sehemu ambayo ni tambalale na sehemu ambayo ni sloped ni tofauti. Unaweza ukatumia gharama kubwa sana kujenga nyumba yako sehemu ambayo ni sloped kuliko sehemu ambayo ni tambarare. Kwa hichi kitu kitaweza kukusaidia wakati unachagua ni wapi ambapo unatakiwa kujenga nyumba yako. Kosa lingine anasema kujenga nyumba kwenye ardhi yenye kichuguu bila kutreat udongo au msingi wake na madawa ya kuua au kutokomeza kabisa mchwa. Matokeo yake pamoja na kuweka tiles full, lakini unapenya kwenye vishimo na wanajenga ndani mixer, kula mpaka vitanda na masofa. Ukishtuka na kuziba unakuta sehemu nyingine wanaibuka. Na kwenye milango ndio kabisa, frame za milango zinatafunwa ndani kwa ndani kama mkate. Sipati picha wakipenya ndani kwa ndani kwenye kuta wafike juu darini. Naogopa ipo siku gypsum board itanishukia, maana wana njaa hao. Kuna siku nilichelewa kusogeza kochi nikakuta wamelitafuna mpaka basi. Kwa hiyo unapojenga nyumba yako na unaona sehemu ambayo unajenga kuna kichuguu, hakikisha umefanya prosesi za mapema kabisa za kuhakikisha una treat lile eneo ili lisikuletee madhara baadaye, kama huyu hapa alivyokosea. Kosa jingine ambalo mtu anaweza kulifanya ni kumlipa fundi pesa yake ya ufundi kabla hajamaliza kazi. Ni kosa kubwa sana la kiufundi ambalo nimelifanya katika safari ndefu ya ujenzi. Ni jambo ambalo nitakujitahidi sana kulikwepa katika safari yako ya ujenzi. Yaani unatakiwa ukubaliane na fundi, na pia na wewe uwe karibu na project yako. Lakini pia ili kuepusha mambo yote ni vizuri mkalipana kwa awamu kidogo, kwamba anaanza kazi hii unamlipa kwa awamu kidogo, yaani kwa awamu, kazi hii kazi mpaka hapa mpaka hapa unamlipa kwa, lakini haulipi yote kwa mara moja, ili kuepusha hayo yote. Okay, huyu hajatupa changamoto au kosa ambalo alifanya, lakini ametupa experience yake ya namna aliweza kufanya ujenzi. Anasema kwamba nilisimamia ujenzi wa nyumba ya familia, nikajifunza baadhi ya kanuni, na hizo kanuni ni mojawapo ya kwanza, anasema kugawanya ujenzi kwa phases, ambapo phase ya kwanza ni msingi, ya pili ni kupandisha kuta, na ya tatu ni kupaua. Hapa unakuja kwenye finishing, hiyo ni phase ya 4 na yenye vipengele vidogo vidogo kama plumbing, mabomba ya umeme, plaster, madirisha, grills na kadhalika. Lakini kitu kingine ambacho alikuwa amenifundisha au kanuni nyingine ni kugawa phases na kujengea mfukoni. Unakwenda site na ramani yako, unafanya makadirio na fundi ya gharama, nguvu kazi, material kwa phase ya kwanza. Unachofanya, kadirio la fundi unaongeza na wewe kidogo, ili kuepuka changamoto ambayo inaweza kujitokeza, labda ukawa umeandaa pesa kidogo, wakati mwingine kwa sababu vitu vinabadilika, gharama huwa zinabadilika za material. Kitu kingine anasema ukisha kusanya pesa ya phase, unatafuta wiki au siku 10 za kazi ya phase 1 ambayo ndio msingi. Mfano ushaongea na fundi msingi, utatumia siku 4, saa 12 upo site, halafu wa mwisho kuondoka, angalau unapunguza kupigwa na fundi. Na phase ya pili ni hivyo hivyo ndivyo unavyofanya.